Mashindano ya Afrika ya ubingwa wa mbio za baiskeli yanafanyika hapa Diani Beach, kaunti ya Kwale, jijini Mombasa nchini Kenya.
Mashindano ya Afrika ya mbio za baskeli yalifunguliwa rasmi siku ya Jumatano kabla ya waendesha baskeli kuanza kushindana siku ya Alhamis, ambapo yalianza na mbio za kushindana muda, yani time trial. Tanzania ni miongoni mwa mataifa Afrika yanayoshiriki mashindano haya ikiwa na jumla ya wachezaji 17 wakiwemo wanawake wawili, Jamila Abdullah na Asnat Morris. Mashindano haya ya mbio za baskeli ya Afrika yana mbio tofauti tofauti ikiwemo individual time trial, ambapo wachezaji wanaendesha mmoja mmoja kushindana kupata muda bora, mbio za wanawake za masafa marefu na mbio za masafa marefu kwa wanaume. Kabla ya kuanza mashindano, timu zote za mataifa shiriki zilipata nafasi ya kukagua njia ya individual time trial na Tanzania walikagua njia.
Nimefanya maandalizi vizuri, nimefanya training ya kutosha, so na imani nitafanya vizuri kuliko nilichofanya last year CAC.
Umekuwepo katika mashindano ya ubingwa wa dunia kule Rwanda, sasa unakuja katika mashindano ya Afrika, unadhani kuna kitu ambacho kimeongezeka?
Ndio, kule ugumu wa ile race ilikuwa kubwa sana. Kuna vitu mengi nimeyafunza na nime put in kwenye training zangu. Kwa hiyo I feel I'm very ready.
Napigania kuleta ushindi katika nchi yetu ya Tanzania au kufanya vizuri zaidi.
Maandalizi yenu mpaka sasa kijumla unayazungumziaje kuelekea katika mashindano haya ukiwa nahodha?
Mimi ni nahodha msaidizi, maandalizi ni mazuri, japokuwa kuna vitu vidogodogo vinatusibu kutofanya vizuri zaidi, lakini kwa uwezo wake Mungu tutapambana.
Vijana wa Tanzania licha ya ugumu wa maandalizi kutokana na ukata na wadau kusahau mchezo wa baiskeli, ukosefu wa baiskeli bora za mashindano, bado waliweza kupambana na kupata muda bora katika siku ya kwanza mashindano.
Wawakilishi wetu wote wamemaliza salama na wengine wamefanya vizuri kwa kweli, kwa sababu uwezo wa nchi ya Tanzania hauwezi kulinganishwa na majiant wa mchezo huu Afrika, na mtu anaweza kuangalia kwa macho tu akaweza kujua kwamba kweli hayalinganishwi, kwa sababu vyombo wanavyotumia wenzetu ni mara 6 zaidi ya vyombo tunavyotumia sisi.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunazungumza sisi ni vijana wako na tunaomba support yako kama unavyojenga viwanja vingine kama Amani Stadium umejenga na umeweza kuijenga. Pia vijana wa baiskeli tunaomba utuwezeshe Mheshimiwa Rais ili mchezo uwe mkubwa na uweze kuwa na kipato ama kuleta watalii katika kisiwa chetu cha Zanzibar, kisiwa cha Karafuu.
Siku ya pili ni relay ambapo timu zinashindana, ambapo Tanzania haikushiriki kutokana na mchanganyiko wa wachezaji wa kike na wa kiume kutokamilika. Hivyo wakaitumia siku hiyo kukagua njia ya mbio za masafa marefu ambayo ni kilomita 107 kutoka Diani hadi kaunti ya Kwale.
Ruti kwa kweli tumetoka kwenye route check. Ruti ni ngumu kidogo, lakini pia kikubwa ni joto, jua kali, joto. Anyway, kwa sababu ruti ni wenyewe wanasema kuangalia ruti, at least wanasema ni nafasi kubwa kwako kuweza kufanya vizuri.
Nasikia furaha sana kwa sababu ni nafasi adimu na inakuja mara moja kwa mwaka. Na kama mimi nafurahi ku participate mwenyewe binafsi, lakini vile kuwakilisha nchi yangu Tanzania. Basi furaha inazidi kuwa ndani ya mioyo.
Siku ya tatu ya mashindano ilikuwa sasa ndiyo mbio zenyewe za masafa marefu ambapo ilihusisha wanawake junior na elite, na hapa Tanzania iliwakilishwa na Jamila Abdullah na Asnat Morris.
Cheza kama Ethiopia. Rwanda.
Mashindano ya Afrika ya mbio za baskeli ambayo yanafanyika hapa kaunti ya Kwale mjini Mombasa nchini Kenya. Ilikuwa ni mbio za masafa marefu umbali wa kilomita 107 wanawake. Afrika Kusini kupitia Free Hailey ameibuka mshindi wa kwanza akifuatiwa na Fisehaye Birikti wa Ethiopia, huku nafasi ya tatu ikienda Rwanda kwa mwanadada Nyirarukundo Claudette. Huku upande wa Tanzania tukiambulia nafasi ya 28 kupitia Jamila Abdullah Asgar na Asnat Jason Morris akishika nafasi ya 35 na kuandikisha muda bora wa taifa.
Ilikuwa poa, ilikuwa ngumu but ilikuwa poa, nimemaliza salama. Nimefurahi kumaliza.
Baada ya lap ya kwanza, lap ya pili, lap ya tatu, ulikuwa unaongoza zote. Kulikoni na nini ilikuwa mbinu yako?
Nilikuwa naogopa tu hizo kuona, nikasema tusiangushane, nikae mbele. Lakini ilikuwa ngumu.
Ilikuwa ngumu kidogo, lakini nimepambana mpaka nimemaliza. Kwa hiyo ilikuwa vizuri.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye race ya leo?
Ugumu ulikuwa hapa mwishoni kwenye mlima hivi kilomita 7. Ai, sio mchezo.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumemaliza salama, na hii race kidogo ilikuwa technical, kwa hiyo kulikuwa na ugumu wa technical, lakini pia kulikuwa na ugumu wa hali ya hewa. Hali ya hewa kwa kweli ilikuwa si nzuri, jua lilikuwa kali sana, joto lilikuwa kali sana.
Na Jumapili ndio ilikuwa kilele cha karamu ya mashindano ya ubingwa Afrika ambapo kilihitimishwa kwa mbio za masafa marefu wanaume kilomita 163.8. Ni siku ya mwisho ya mashindano ya Afrika ya mbio za baskeli ambapo washiriki kutoka mataifa mbalimbali waliendesha umbali wa kilomita 163.8 kutoka mji mdogo wa Diani hadi kaunti ya Kwale na kushuhudia upinzani mkali kwa waendesha baskeli kutoka Afrika Kusini, Algeria na Eritrea, huku wenyeji Kenya wakianguka vibaya. Tanzania Boniface Ngwata akimaliza nafasi ya 28 na Ahmed Saleh akimaliza nafasi ya 46.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tumeanza mchezo salama, tumemaliza salama, japo kuna clashes hapa na pale, lakini sio mbaya. Race ilikuwa ngumu zote, race kama hii, maana kuna maprofessional hapa.
Ugumu wa mashindano haya naweza kusema nilicheza na watu ambao walinizidi kiwango pamoja na umri. Naweza kusema pia ni changamoto kwangu mimi ni milima, na hii race mwisho ina milima. Kwa hiyo changamoto kusema kweli ni hiyo.
Unajua yani Kongo imekuja bila ile support unaweza kusema, lakini nashukuru tena Tanzania kwa support na nini, kwa sababu tumeshiriki tu wawili, alafu tulikuwa hatuna support yoyote.
Baada ya siku takriban 4-5 za mchaka mchaka wa mbio za baskeli kusaka ubingwa wa Afrika, hatimaye zimefikia tamati hii leo hapa kaunti ya Kwale nchini Kenya, ambapo Eritrea wakiibuka washindi katika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kutoka Diani Beach, kaunti ya Kwale, mjini Mombasa nchini Kenya, mimi ni Ambi Masare wa ITV.